Karibuni kwenye chaneli yetu tujifunze tena kupika leo kwa kutumia ngano. Mapishi ya ngano yanaendelea. Leo tutajifunza kupika mkate wa naani kama unavyojulikana au mkate wa Yesu. Mahitaji ya mkate wa naani au mkate wa Yesu ni pamoja na ngano. Si ngano yetu ni vikombe viwili, nilikuwa nimeshachanganya hapo, lakini nitaelezea vitu ambavyo nimeweka. Ni vikombe viwili sawa sawa na kilo 1, lakini pia nimeweka hamira vijiko viwili vya chakula, vya kulia chakula, sio vya kupimia, vya kulia chakula. Nimeweka chumvi kiasi cha kijiko kimoja cha kulia chakula pamoja na vanila kama testi nusu kijiko au kijiko kidogo kile cha kupimia sukari. Karibuni. Kwa hiyo kwa kuanza tutaanza kukanda ngano yetu. Unaikanda kawaida tu. Kwanza hapa tutachanganya vitu ambavyo tumeweka. Baada ya kuchanganyika vizuri, tutaikanda ngano yetu kwa kutumia maji ya uvuguvugu. Alafu baada ya hapo tutakata tu madonge ya chapati ya kawaida, tutafunika kama dakika 10 ili uumuke vizuri, alafu tutaanza kuchoma. Tofauti ya hii na chapati za kawaida ni kwamba wakati wa kuchoma hatuchomei mafuta. Ndio tofauti. Karibuni sana. Tuendelee kujifunza. Maduara yetu yatakuwa kama hivyo. Kwa kama hivyo, baada ya hapo tutafunika kwa sababu tuliweka hamira, tutafunika ili uumuke kidogo, alafu tuanze kusukuma na kuchoma. Sukuma duara lako kama hivyo, alafu hapo tayari utakuwa umeshaandaa kikaangio chako kama hivyo kwenye moto. Endelea kupata moto, usiweke mafuta kwenye kikaangio chako, kiwe kikavu vizuri tu, ila kiwe kisafi. Alafu baada ya hapo ukishapata moto utaanza kuweka moja moja. Unakuwa unaumuka kama hivyo unavyoonekana, unaumuka kwa kupanda. Maana hapo inaonyesha kabisa kwamba upande ule mmoja umeiva vizuri. Hatuweki mafuta. Baada ya hapo utageuza. Hapo inaiva mpaka ndani, ndio maana unaona inaumuka hivyo. Ndio mkate wa naani. Unakuwa unaiva kama hivyo. Mikate yako itaonekana kama hivyo. Inakuwa kama chapati lakini haina mafuta, natumia hamira. Inakuwa umeiva vizuri kama hivyo inavyoonekana hapo. Hapa bado hatujaipaka mafuta. Alafu hatua itakayofuata sasa, pembeni utakuwa umekoroga Prestige ambayo umeiyeyusha pamoja na kitunguu swaumu kama hivi nilivyofanya. Hichi ni kitunguu swaumu cha kutwanga, nimekitwanga mwenyewe. Unaweza ukachukua kile ambacho tayari kimeshatwangwa kwa kwenye kopo au cha unga, lakini unachanganya na Prestige, alafu unatumia brush kupaka kwenye mkate wako. Lakini mimi nitatumia kijiko, napaka hivyo ili mikate yako iwe mizuri. Baada ya kupaka sasa mchanganyiko wa Prestige pamoja na Prestige uliyoyeyusha au Blue Band umeiyeyusha pamoja na kitunguu swaumu, chapati zako zitaonekana kama hivi, au mkate wako utakuwa unaonekana kama hivi, una mafuta vizuri. Hapo unakuwa uko tayari sasa, unaweza ukatumia kwa sosi yote unayopenda, au ukala na maharage, ukala na mchuzi wa nyama, ukanywa na chai ya maziwa, ukanywa na juice, chochote unachopenda. Ni mizuri sana. Mjaribu na nyie, alafu tukutane kwenye comment. Nini unapenda uone kikipikwa ili ujifunze kwa njia rahisi ya nyumbani. Asanteni, endeleeni kuview na kusubscribe kwenye channel yetu ili muendelee kujifunza zaidi kuhusu mapishi ya nyumbani na yanayopatikana kwa urahisi huku kwetu kijijini. Asante, bye.